Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wa majeshi lihimidiwe. Karibu sana na kukaribisha tena mpendwa katika ibada hii ya neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa majina naitwa Felister Nyaluke. Karibu sana katika huduma ya Trumpet Call Ministry. Neno la leo tutaenda kuangalia na kichwa cha somo cha leo kinasema kwamba je, ni njia gani ulioichagua? Umechagua njia gani? Je, ni njia gani uliochagua? Kama tunavyoelewa ndugu zangu, wakati tulionao ni wakati mdogo sana. Ni wakati ambao inabidi watu tujiandae, na kama watu tunahitaji kujiandaa, maana hapa sisi duniani ni wasafiri na hapa sio kwetu. Kama ni hivyo, inatubidi sasa hata nguo zetu, mavazi yetu yawe tayari yanafuliwa kila siku kwa damu ya mwana-kondoo. Hatuna namna nyingine wala hatuna njia nyingine. Mfalme wa hii dunia akijua ya kwamba muda aliobakisha duniani ni wakati mdogo sana, ndio maana anafanya kila analoliweza, anafanya kampeni zake namna nyingi, namna nyingi. Ndio maana saizi unakuta kila mahali utakapoelekea ni mabaya yanaongezeka, klabu zinaongezeka, kila vitu vile viovu vinaongezeka, madangulo yanaongezeka. Yani ukienda kusimama barabarani unakuta watu wanajiuza, ni dhahiri kabisa, mashoga wanaongezeka, wababa wanabaka watoto wao, yani kila aina uchafu, watu wanauana, wanauana wenyewe kwa wenyewe, yani makafara, wengine wanaahidiana kabisa, wewe nitakuua, nitafanya hivi, lazima nikakutoe kafara. Kwa ni vitu ambavyo vinatokea duniani, yani tuko duniani ndiyo, lakini kuna nguvu, kuna falme ambazo zinashindana, yani ambazo zinatumia nguvu kubwa na uwekezaji mkubwa sana na ufanya adui. Lakini naye Mungu wetu hajashindwa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaweza. Ndio maana hata sasa unaweza kuwa unaisikia sauti hii, kumbe ni mpango wa Mungu na ni kampeni ya Mungu halisia kabisa ya kukuita wewe mwanadamu. Sasa neno la Bwana linasema kwamba je, umechagua njia gani? Tukiangalia katika kitabu kile cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia 2, Yeremia 21 na ule mstari wa 8, neno la Bwana linasema tazama. Neno la Bwana linasema nawe mwanadamu, Yeremia 21 mstari wa 8, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Kwa mbele yako kuna njia ziko mbili, kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Sasa ni wewe unachagua njia gani mpendwa? Maana dunia tunayoishi ni vitu tu, ni vita, ni vita vikali sana. Adui anatafuta watu wake, naye Mungu anatafuta watu wake. Wewe kama utahitaji kwenda kwa adui, maana yake umechagua wewe ni mauti. Wewe kama utahitaji kwenda kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu na kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umechagua ni uzima. Ndio maana anasema ameweka ni njia mbili ziko mbeleni mwako kabisa hivi. Wewe ndio unaweza kuzichagua hizo njia. Ukitaka kuchagua uzima utapita, ukitaka kuchagua mauti utapita. Maana Mungu hana kusudi kwamba mtu mwovu afe katika dhambi yake. Ndio maana kila siku na kila leo anahangaika kupiga kelele. Utatembea na mahali popote pale utasikia kuna watu wanahubiri, makanisa saizi na mengine mengi yanazidi kutokea, watu wanazidi kutafuta roho, nafsi. Yesu anatafuta nafsi za watu, anatafuta watu waliopotea. Ukiendelea tena tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30 na ule mstari wa 19 mpaka 20, neno la Bwana linasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuweka mbele yako uzima, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Umeona? Kwa Bwana anakuambia nimeweka mbele yako uzima na mauti. Afu anakuambia na baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Kwa anakusisitiza naye kwamba Mungu chagua uzima ili uwe hai. Lakini sisi tunaenendaje? Lakini sisi tumechagua nini? Kitu gani ambacho umekishikilia? Unajua kabisa na dhambi unazozifanya. Yamkini umepata na aibu. Unafanya dhambi umepata na aibu. Na katika kufanya dhambi umefanya hadi umefanya umekopo ni muuaji. Lakini utasema nimekopo muuaji kinamna gani? Yamkini hata ni binti umetembea kwenye njia ambazo zijafaa, umekuwa ni Mwasherati tu, umekopo ni mzinzi tu, ukapata na aibu, ukapata na mimba. Sasa ili kwa ajili ya kuficha ile aibu ya mimba, unaamua uende ukafanye na uaji, ukafanya na abortion, kumbe umeondoka. Yani kwa sababu dhambi imetia ganzi moyo wako, umeona kabisa imepofusha na macho yako na masikio yako, kwa uoni jambo lolote linalotokea katika maisha yako. Hata umefikia tu umekopo ni muuaji, yamkini umekopo hata wewe ni mwanaume ukamshawishi na huyo dada akatoa mimba, yamkini umekopo ni mchawi wa kupindukia, umetoa na makafara mengi sana, lakini bado Mungu ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Ndio maana anasema sitaki mtu mwovu afe na dhambi zake, afurahii mtu mwovu akifa vile na dhambi zake. Ndio maana anamtuma Yesu Kristo afe azikomboe dhambi zetu kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Ndio maana tumekombolewa leo hii ni kwa ajili ya neema tu yake Yesu Kristo aliyoiweka ndani yetu. Hatukustahili hata hii neema. Ndio maana hata wewe anakuita, haijalishi ni dhambi kubwa gani ulizo nazo. Ndio maana ameweka mbele yako kuna uzima na mauti. Na unaposikia sauti yake, unaposikia neno lake linapita, ni sawa anagonga hodi, anasema ninagonga, ninabisha hodi katika mlango wa moyo wako. Atakayesikia sauti yake akafungua mlango wa moyo wake, atafanya makao pamoja na yeye, atafurahi pamoja na yeye. Kumbe leo Yesu anakuita, anahitaji hiyo njia unayoienenda, hiyo njia ya uzinzi, ya uasherati, njia ya uchawi, ya uganga, ya kuabudu sanamu, uiache, umfuate yeye tu. Yamkini unasema umeokoka, ndio umeokoka, lakini bado kuna vitu vingine ambavyo umevibeba, ambavyo vinakufanya ukawa ni vuguvugu, ambavyo vinakufanya utembee kwenye njia ya uzima na pia utembee kwenye njia ya mauti. Lakini leo anakutaka uchague njia. Ziko mbili tu hizo njia. Hizo njia, kuna njia ya katikati eti kwamba anachagua kufa kufa au anachagua uzima uzima. Hapana, njia ziko mbili, kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Sasa wewe ni ipi ambayo utaichagua mpendwa? Maana saa inakuja ambayo ni hatari. Ndio maana Yesu leo anakuita, anataka ukatembee kwenye njia ambayo ni ya uzima. Ile siku imekaribia ambayo Yesu anashuka. Siku imefika ambayo Yesu anakuja kunyakua kanisa lake, ambapo wengine anasema kwenye kitabu cha Mathayo anasema watakuwa wamelala wawili, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabaki. Yamkini utabaki, yamkini mwenzako atanyakuliwa, au yamkini wewe utanyakuliwa, mwenzako atabaki. Je, utakuwa ni mgeni wa nani ukibaki? Tutakuwa ni wageni wa nani tukibaki? Kumbe hivyo leo Mungu anatutaka tubadilishe zile njia zetu zote za upotevu, tumrudie yeye, maana hakuna mahali, adui hana mahali pa kutupeleka, maana anakotupeleka ni kwenye mateso. Na ndio maana kazi zote za adui siku zote ni uharibifu, na amekopo ni mharibifu. Utakopo mchawi leo, kesho utaibishwa umekamata unaloga sijui huko. Utakopo ni mzinzi leo, kesho utaibishwa sijui umepata na HIV, umepata na maukimwi huko, umepata na magonjwa mengine ambayo hayatibiki ajabu. Utakopo ni kazinzi leo, utakopo ni mwasherati leo, kesho na kesho kutwa ndoa yako inaharibika. Unasikia sijui baba fulani amefumaniwa, sijui mtu fulani mchungaji fulani amefumaniwa, sijui mtumishi fulani amefumaniwa, sijui kabinti fulani kamepata mimba. Ni kwa sababu adui ana tabia ya kuaibisha. Ndio maana dhambi inasababisha ni mauti, inasababisha mauti ya kiroho, inasababisha mauti ya kimwili. Ndio maana watu wengine saizi wamekufa katika dhambi zao. Utafurahia pombe leo, utakopo ni mlevi, utasema mimi napanda hadi juu ya meza, lakini itafikia hatua umeondoka zako tu hapo kwa sababu umelewa, utagongwa na gari. Adui tayari ashakumeza. Maana dhambi kazi yake tu ni kuaibisha. Utalewa leo, utapanda na juu ya meza, ukitoka hapo umejisahau, akili yako yote imetekwa na adui, unalala na mtaloni hujui. Familia yako unaenda unapiga watoto wako, unapiga mke wako. Ni kwa sababu adui ana tabia mzofisha mtu na kumvutia mtu kwamba haoni dhambi ni nzuri. Atakufurahisha leo, atasema no, endelea kuenjoy tu na huu malaya unaofanya, endelea kuenjoy, mbona wewe ndio unaonekana ni mzuri kuliko pisi zote. Na siku hizi kuna majina, watu wanapeana majina, wewe ni pisi, sijui wewe ni kifaa, wewe ni chombo. Lakini kumbe kuna namna ambayo Bwana anakuita, anataka uiache hiyo njia yako mbaya. Mara pengine katika Ezekiel anasema hivi, umeutumainia uzuri wako na ukachanua na miguu yako kila mahali ulipopita, wewe ukajiona kabisa, kila waume waliopita ukatembea nao. Kuna mabinti wengine wamefurahia, wameutumainia hata ule uzuri wao. Kuna wanawake wengine wako kwenye ndoa lakini wanautumainia ule uzuri walio nao. Anajiona mimi hata baba fulani atanikataa. Mwingine ni binti anajiona mimi hata mwanaume fulani aweze kunikataa. Kumbe leo Mungu anataka ubadilishe njia zako, mrudie, maana hakuna faida yote utakayoipata. Faida utakayoipata ni ipi mpendwa?
Ya kwenda kupanga foleni kuchukua dawa. Ni adui anakuaibisha, ni adui anakufedhehesha. Wengine mmekataliwa hata na wazazi, umekataliwa hata na ndugu, na katika dhambi hizo hizo umekataliwa hata na huyo boyfriend ulionaye amekukataa, ambaye umemtegemea, umeona yeye ni Mungu kwako, amekukataa. Kumbe leo Mungu anataka azitoe zile aibu zako zote. Ndio maana anakuita hivyo hivyo ulivyo, anahitaji usarende. Haleluya. Anahitaji usalende, anahitaji uje kwako. Sisi wote tulikopo ni wenye dhambi machoni pake, hatukustahili hata neema, hatukustahili hata kukombolewa. Hata hivi tukuliita jina la Bwana yetu, tukaliita tukasema kwa kweli Yesu wewe ni mwema, hatukustahili kabisa. Tumetoka kwenye hali za uchafu, tumetoka katika hali za kutokufaa kabisa, lakini ni Bwana tu aliyetukomboa, hatukustahili kabisa. Tutaenda kuangalia pia katika kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo 7, kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 13 na 14. Neno la Bwana linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingia kupitia mlango huo. Njia ile ni pana iendayo upotevuni. Ndio maana hata adui anafanya hata baadhi ya dhambi zinaonekana ni halali machoni pa watu. Watu siku hizi wanaona kama sex ni kitu cha kawaida tu. Kabinti akajaolewa, kama mwanaume akajaoa, lakini kanaona kwamba okay, it's just sex, tuna sex tu, tunajifurahisha miili yetu. Lakini kumbe ni njia pana inayoenda upotevuni. Ni njia pana inayoenda jehanamu. Watu wanaona uongo ni kitu cha kawaida sana, mtu anadanganya tu anaona ni kawaida. Watu wanaona uchawi ni kitu cha kawaida. Watu na dhambi nyingi tu zinginezo nyingi zinazofanana nazo na hizo. Ulevi tu ni kitu cha kawaida, kwa sababu watu wanasema hivi kwamba hata ukifanya hivi, ukiwa unaonekana ni mtu mzinifu sana, ukiwa unaonekana wewe ni mlevi sana, unaonekana wewe ndio unayekula maisha, kumbe ni wewe ndio unaenda kwenye upotevu. Na kwa sababu adui amekamata fahamu za watu, watu wengine na ambao wako ndani ya wokovu wanaona wale watu walioko nje wako kwenye uzima, wako kwenye kufurahia maisha, wako kwenye kula bata, wanakula maisha, lakini kumbe ni watu walioko kwenye vifungo, wanaopotea, wanaoenda upotevuni, wanaoenda kwenye mashimo, wanaoenda kwenye magereza. Lakini watu ambao wako sasa wanataka sasa na wenyewe wazifuate hizo njia. Lakini kumbe leo Yesu anakuita, anataka ukasimame kwenye ile njia nyembamba. Mstari wa 14 anaendelea anasema kwamba bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Ule mlango ni mwembamba na njia imesonga. Ni mlango ambao utakuhitaji utue mizigo yako, utue mafurushi yako, uache pale kila vitu vyote ulivyokuwa unavifanya uviache nje. Maana kama ni mlango ni mwembamba, kama ni mlango ni mwembamba, hutaruhusiwa kuingia na mafurushi yako. Maana dhambi katika ulimwengu wa roho ni furushi. Maana dhambi katika ulimwengu wa roho ni mizigo mikubwa. Ndio maana Mathayo 11 mstari wa 28 neno la Bwana linasema kwamba neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Maana dhambi zako zimekuwa ni mzigo mbele za Bwana. Ndio maana hata unatembea unaweza ukazini na mabinti elfu, unaweza ukazini na wanaume hata elfu, lakini bado usipate amani, maisha bado yanakupiga na kazi zako haziendi na uchumi wako haukui. Unaweza ukanywa pombe ukazunguka mabaa na mahoteli mengine makubwa na mengine na mengine, ukaenda na Dubai, lakini bado dhambi inakutesa. Utakunywa na pombe lakini bado huna amani. Ni kwa sababu dhambi ni mzigo ulioubeba. Lakini leo Yesu anahitaji mlangoni pale ukatue mizigo yako, ukaingie kwenye ule mlango mwembamba. Maana ule mlango ni mwembamba, hauhitaji mizigo mikubwa, unahitaji mtu mwepesi, unahitaji mtu ambaye hana mzigo wowote. Lakini ule mlango ni mpana unaoenda upotevuni. Ndio maana unakushawishi, unakwambia twende na uchawi wako, twende tu na kafara zako, we twende tu na vile ulivyo mwongo, twende na ulivyo mzinzi, twende tu na ulivyo na tamaa, we twende tu. Unakuruhusu kwa sababu mizigo yako hata kama ingekuwa ni mafurushi, matraki na masemi yote yangeingia, kwa sababu ni mlango mpana. Lakini ni wapi unakoelekea? Kwa leo ni siku yako ya kuchagua njia, na pengine yamkini akili zako, fahamu zako zimeibiwa. Maana watu wengine tunatembea nao barabarani tunahisi kabisa ni watu wako hai, kumbe wameshakufa, kiloo vimekufa, fahamu zao zimekufa, wameacha hata kureason, wameacha kufikiri. Ni kwa sababu akili zao zimekufa, adui ameiba fahamu zao. Maana Isaya 42 mstari wa 20 anasema hivi kwamba watu hao wameibiwa na wako kwenye mashimo na hakuna asemaye rudisha. Ni mateka. Watu Wengi ni mateka, fahamu zao zimetekwa. Mtu anajiona yeye ni sawa na anajilingia na elimu aliyonayo, analingia na biashara alizo nazo, lakini kumbe kuna vitu amepoteza, lakini kumbe kuna uhai amepoteza, lakini hakuna kitu ambacho kitamuokoa isipokuwa ni ili jina kuu la majeshi, ili jina kuu la Yesu Kristo ambaye yeye alikuja, ili jina ambalo tumepewa, ambalo tunapasa kulitumaini, ambalo tunapasa kupokea uzima kupitia hilo jina ambalo ni chemichemi ya uzima, na wote walilolipokea hilo jina walipata uzima wa milele. Na uzima wa milele ni sio hapa tu duniani, bali hata mbinguni. Wote tutaahidiwa ile nchi ambayo tumeahidiwa, ile mbingu, ile ahadi ambayo Bwana ametuahidia, yale makao ambayo Bwana ametuahidia, tutaenda kuyafikia kwa sababu ni ahadi, na Mungu ameona atupe hii thamani ya upendo wake kupitia mwanae wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Yesu anakuita na anaja na wewe. Hivyo anaja na wewe, anaja na nafsi yako, anaja na roho yako. Yuko lazi kukupokea. Isaya 1:18 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kwa anatuita, anataka tuje mbele zake. Haijalishi dhambi zako, haijalishi vitu vyote ulivyo navyo. Huo mzigo ulionayo leo unahitaji utue. Mawazo ulionayo, muda mwingine unapata na mastress ambao, madepression ambayo hayana msingi, mastress, anxiety, ni kwa sababu umekubali kuzibeba dhambi. Ni kwa sababu umemkataa Yesu. Lakini leo anakuita, anataka akupokee mizigo yako. Anakuita, anataka akupokee hiyo mizigo ulio nayo na akupitishe katika ile njia ambayo ni ya uzima. Anataka uchague uzima leo, maana hakufurahi kufa kwake mtu mwovu. Ubarikiwe sana kwa kunisikiliza. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Trumpet Call Ministry tunapatikana. Mungu akusaidie sana. Ningependa kuomba kwa ajili yako. Jehova Shama, nalitukuza jina lako Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi na wasaa mwingine. Ninasema asante kwa ajili ya roho, asante kwa ajili ya nafsi ya mtu huyu Bwana. Bwana, umesema kondoo wako wataisikia sauti yako. Ninajua ni mmoja ya watu waliosikia sauti yako na wanaenda kukusikia Bwana, na wanaenda kurudi kwako Jehova Shama. Ninaomba Bwana ukampokee, akakupokee wewe Jehova Nisi, kwa sababu ndiye uzima, wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Tunalitukuza jina lako, tunakutukuza mfalme wa amani. Asante Yesu. Kwa maoni na ushauri na kwa huduma na kwa maombezi zaidi, unaweza ukatutafuta kupitia namba zetu za simu 0769 855 541. Ubarikiwe na Bwana. Amen.